Ni muhimu kwa viumbe vyote. Bila maji ni hakika uhai hakuna. Pia haya maji ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na afya katika jamii.
Wanaliita jiji la miamba, kwa lugha ya kigeni wakiliita Rock City, kutokana na muonekano wake mzuri uliopambwa na milima ya miamba, huku wakazi wengi wa jiji hili wakijenga nyumba zao juu ya hiyo miamba.
Mwanza, oh Mwanza, oh. Mwanza mji mzuri oh.
Nzuri sana Mwanza,
Mwanza tutarudi Mwanza oh.
takuja tena Mwanza.
Mwanza tutakuja tena oh.
Jiji la Mwanza ni makao makuu ya mkoa wa Mwanza. Jiji hili lipo kando ya Ziwa Victoria, ziwa ambalo limeenea kwa nchi tatu miongoni mwa nchi saba zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nchi hizi ambazo zina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujaliwa rasilimali hii muhimu ya Ziwa Victoria ni Tanzania, Kenya na Uganda.
Mji wa Mwanza umezungukwa na milima ya mawe, milima ya limasi, milima ya dhahabu. Mji wa Mwanza umezungukwa na Lake Victoria yenye maji baridi na samaki watamu Mwanza.
Kilimo na uvuvi ni miongoni mwa shughuli kuu za kiuchumi ambazo zinalifanya jiji hili kukua na kushindana na majiji mengi barani Afrika, ambapo Ziwa Victoria limekuwa chanzo kikuu cha maji ambayo yamesaidia kusukuma maendeleo ya sekta hizi mbili. Pamoja na uzuri wa jiji hili, kaimu afisa mawasiliano wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Mwanza, Mohamed Seif, anabainisha changamoto ya miundombinu ya maji taka ambayo sasa inaelekea kupatiwa ufumbuzi.
Sasa kule milimani kumekuwepo na changamoto kwa muda mrefu sana, ni kwamba wananchi wa kule wamekuwa hawawezi kuchimba kina kirefu cha choo, shimo la choo lile. Kwa maana hivyo walikuwa wanachimba kina kifupi, wanajengea pale, halafu wanasubiri labda kipindi cha masika hivi wanatapisha.
Tamaduni zilivyo kwamba watu toka zamani walikuwa wamezoea kuoga na kufua ziwani, alafu akitaka maji ya kupeleka nyumbani atasogea sana hatua chache, mita kama 20, au ataingia majini. Maji anaingia maji ya kiunoni, anachota maji yala, anaona ni safi, anaenda kutumia nyumbani. Na pengine hayachemshwi. Watu wanafika mara nyingi wanaangalia maji kwa macho, anaona haya ni masafi, anachuja tu kama ni kuchuja, baadaye anatumia kwa matumizi ya nyumbani.
Swala hili tulilibaini na tukaja na mfumo rahisi wa uondoshaji maji taka maeneo ya mlimani. Tukaanza majaribio eneo la Mabatini. Kwa kiasi kikubwa tulifanikiwa sana, na kama mtakumbuka mwaka jana mwezi Novemba tulisaini mkataba na Kamisheni ya Bonde Ziwa Victoria, mkataba wa takriban bilioni 12.7. Mkataba huu lengo lake hasa ni kuhakikisha tunatanua wigo, tunatanua mfumo wetu wa maji taka ili maeneo mengine ambayo nayo hayajafikiwa yaweze kufikiwa na kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha tunalinda ziwa letu. Ikumbuke kwamba ziwa letu ndiyo maisha yetu. Tunavyoizungumzia Mwanza, Hatuwezi kuacha kutaja Ziwa Victoria. Bila Ziwa Victoria hatuna Mwanza. Kwa maana hiyo tunafanya jitihada kama nilivyosema za kushirikiana na wadau mbalimbali, mbali na hawa niliowataja, kuhakikisha kwamba Ziwa Victoria linahifadhiwa, Ziwa Victoria linalindwa kwa matumizi ya sasa, kwa vizazi hivi tulivyo navyo na kwa vizazi vijavyo.
Juni 8 na 9 mwaka huu, Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria inawakutanisha wanahabari wa jiji la Mwanza kwa lengo la kupeana taarifa mbalimbali kuhusiana na shughuli nzima ya utunzaji wa Ziwa Victoria kupitia programu ya pamoja ya usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji katika bonde la Ziwa Victoria inayotarajia kutumia kiasi cha euro milioni 5.3 sawa na zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 12.6 zikilenga kutekeleza ujenzi wa miundombinu ya maji taka na usafi wa mazingira katika jiji hili. Mradi huu unatekelezwa kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Mwanza.
My name is Joanna Martin. I'm a communications consultant for the Lake Victoria Basin Integrated Water Resources Management Programme. And we've just been doing a media workshop here in Mwanza to bring together media and government representatives to discuss a new high priority investment for Mwanza. So the investment will involve a sewer upgrade connection, which means that households will benefit. Over 1,600 households are going to benefit and over 7,000 people. The 12 billion shilling investment is concentrated in Mwanza, and it hopes to improve water sanitation, pollution in the lake, improve livelihoods of people that live in Mwanza around the Lake Victoria Basin.
Mtazamaji wangu wa kipindi cha Maji ni Uhai, ni kupeleke moja kwa moja katika ukumbi wa mafunzo katikati ya jiji la Mwanza ili kuangalia yaliyojiri katika mafunzo hayo na matumaini ya wanamwanza na Watanzania wote kwa ujumla.
Name is Arsene Mukubwa. I work with the Lake Victoria Basin Commission and I coordinate a program called Integrated Water Resources Management for the Lake Victoria Basin Commission that aims to improve the water quality of the lake, of course, with working together with the countries that share the lake. So with respect, of course, to the expectations of this project, okay, we have a program that, of course, has different projects, particularly in Mwanza, the project we are planning to undertake, of course, with the support of the Ministry of Water, is geared to improve the sanitation status in Mwanza by increasing the people who are connected to the sewer network. By doing so, of course, when you improve, of course, sanitation within the city of Mwanza, definitely you also contribute to the health of the lake. So you reduce the effluent or untreated water that flows into the lake by sending those wastewaters to a treatment plant, by then, of course, conserving and managing the water resources we have in the lake.
Naitwa Mhandisi Abdila Mataka, ni mhandisi mkuu na mratibu wa miradi na programu zinazotekelezwa kupitia Kamisheni ya Ziwa Victoria. Kamisheni ya Ziwa Victoria ni kamisheni ambayo iko chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia MWAUWASA, Mamlaka ya Maji jijini Mwanza, imepata fedha takriban bilioni 12.7 kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kupitia kwa wafadhili wetu ambao ni KfW na Umoja wa Ulaya. Fedha hizi lengo lake ni kuimarisha usimamizi wa rasilimali za maji, hususan kujenga miundombinu ya usimamizi wa maji taka, na mpango ni kujenga takriban ni kuunganisha takriban kaya 1600 ili ziunganishwe katika mtandao wa maji taka wa MWAUWASA. Vile vile ni kununua vitendea kazi kwa ajili ya kuimarisha utendaji kazi wa MWAUWASA. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa kiasi kikubwa kutiririsha maji ambayo hayajafikia viwango Kuelekea katika ziwa Victoria, kwa sababu maji ambayo yatakuwa hajafikia viwango yanakwenda kuchafua maji katika ziwa Victoria, na maji hayo ya ziwa Victoria ndio chanzo kikuu cha maji kwa matumizi ya jiji la Mwanza na maeneo mengi ya kanda ya ziwa, na si tu kanda ya ziwa na maeneo mengine, na tuna mpango ya kupeleka maji hayo mpaka katika maeneo mengine hata kufikia katika jiji la Dodoma. Kwa hivyo ni vyema maji hayo tukaendelea kuyatunza, tuhakikisha yakaendelea kuwa na viwango ambavyo vinakubalika kwa matumizi mbalimbali.
Has been, of course, this is the second one after the one we did also in Kigali, Rwanda, where we are also having a similar, let's say, project or intervention. So what we want now to do after we have done maybe a round of these trainings, this national training, is to see whether we can have resources to also do a regional one, because we've come to notice that journalists, for instance, from other countries that do not touch the lake, like Rwanda or Burundi, they would want to know before they, of course, sensitize people, raise awareness of protecting the lake, to at least have a look. So I think in the spirit of the East African community of integration, I think we are planning also to have, let's say, a joint where we can maybe bring together now media houses or community from different partner states, maybe to gather on one point on the lake, yes, to improve their knowledges, but also see, have with their own eyes together what the kind of status of what kind of issues we are dealing with.
So it's integral that the journalists are involved in this because they are the messengers. So we are working alongside journalists to get the message out to the people of Mwanza.
Huu mradi unakuja kuongeza nguvu, kuongezea juhudi za serikali ambazo zipo. Serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kujenga miundombinu kwa ajili ya usimamizi wa maji taka na usimamizi wa rasilimali za maji kwa ujumla. Kwa hivyo mradi huu unakuja kuongezea nguvu za serikali katika kulinda rasilimali za maji, hususan kuwa na miundombinu ambayo ni mizuri, ambayo itahakikisha kwamba maji hayaingii katika ziwa, hususan maji katika maeneo ya majumbani, katika maeneo ya viwanda hayaingii katika ziwa kabla hajafikia vile viwango ambavyo vimewekwa vya kitaifa na vya kimataifa.
Kwa majina naitwa Gerard Tibula, ni afisa uhusiano wa Bodi ya Maji la Bonde la Ziwa Victoria. Sisi kama wasimamizi wa rasilimali za maji, ni mradi huu unatokana na LVBC, Lake Victoria Basin Commission, ambayo sisi ni sehemu ya Lake Victoria Basin Commission. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa ni kwamba endapo mradi huu ukikamilika ni kwamba tutakuwa tumepunguza uchafuzi wa mazingira, lakini pia tutakuwa tumeweza kumanage maji taka ili yaweze kwenda kwenye mfumo ambao ni unastahili. Kukamilika kwa mradi huu utaweza kusaidia kupungua kwa uchafuzi, hali ya uchafuzi ambao unatokana na taka zinazotoka kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo taka zitakuwa zikitembea kwenye mfumo sahihi na kufika eneo ambalo ni sludge disposal. Kwa mfano kwa hapa Mwanza zitaelekea eneo la pale Sabasaba. Kwa hiyo kazi yetu sisi kubwa ni kumonitor, je, yale maji ambayo yataenda kumwagwa kule ziwani yamefikia kiwango kizuri cha ubora ili yasiweze kuchafua chanzo cha maji kwa ujumla wake.
Mgeni rasmi katika uzinduzi wa mafunzo haya ni mkurugenzi wa Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Victoria.
So the program includes high priority investments, implementing partnerships with East African partner states of Burundi, Kenya, Rwanda, Tanzania, Uganda to minimize the pollution of the Lake Victoria. As I have said, that in order to minimize the pollution to the lake, so we need to come together as partner states so that to agree so how do we do so that we make sure that the lake is, the pollutants now are minimized.
People were introducing themselves, I could see the diversity in this room. But again, I could see complementarity. I think some of you have been working together in this journey, implementing these projects. I know Engineer Mataka knows it well. And when they were Introducing themselves, I could hear some communication expert from the ministries, and I think the Lake Victoria Water Board. But I knew and I still know that they cannot reach everywhere without your support. So I'm so happy to hear that you are all here in this room with the aim to work together and to take the message to the entire country, but also beyond Tanzania. Si ndio? Tunakubaliana? Yeah, I know, we read your papers, we listen to your news, we watch your TVs, even from our respective countries. So your message goes beyond Tanzania. So my understanding is that media workshop is not just the first workshop. We have had some workshops. Probably this is in a specific way, is only for Tanzanians, but I think you have had some training workshops in the other countries, some of the region, not specifically under this project. Rather, we also have had other trainings under other projects. So we think this is actually a continuation of what we have started.
Kwa ninavyofikiria swala la uhifadhi wa rasilimali ya maji ni jambo la msingi kwa sababu kama inavyosema maji ni uhai. Kwa hivyo maji yaliyopo lazima tuyatumie vizuri ili yaweze kutunufaisha. Wataalamu wanasema pengine vita vya tatu vya dunia vinaweza vikasababishwa na maji, watu kugombea maji. Kwa hivyo ni lazima tuchukue tahadhari kwa kutumia vizuri rasilimali maji tulionayo kwa faida endelevu. Maanake kwamba lazima tulinde vyanzo vya maji, tuvihifadhi, lakini pia tutumie kwa matumizi endelevu. Maji, tukitumia maji vizuri kwa mfano, kwa mikoa ya kanda ya ziwa, tuna faida ya kuwa na rasilimali ya ziwa Victoria. Lakini ziwa Victoria tunaweza tukatumia kupata maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, tunaweza kupata maji kwa ajili ya matumizi ya shughuli za kiuchumi kwa maana ya kilimo cha umwagiliaji, uzalishaji, masuala ya ufugaji, kwa kutumia ziwa Victoria kama chanzo cha maji. Lakini papo hapo tukalinda ziwa kwa ajili ya matumizi ya sisi na vizazi vijavyo Tanzania na nje ya Tanzania. Kama tunavyojua kwamba ziwa Victoria ndio chanzo cha mto Nile. Mto Nile unatokea Victoria, lakini unanufaisha hadi watu wananchi walioko Misri.